Yes, bwana Papa Ramsi aka mwana ume wa Tanga pale Instagram andika mwana ume wa Tanga utanifollow vizuri kabisa, lakini pale kwenye YouTube channel yetu andika Sheko TV kisha follow. Pale YouTube subscribe Sheko TV. Bwana, niko na mrembo ndani ya Senorita Saluni hapa, mrembo anakwenda kwa jina la Irene Matthew. Huyu mrembo bwana ni anafanya mambo fulani ya vixen kwenye vichupa kibao vya wasanii ma superstar, yupo mle ndani au vipi? So tuende nayo kajue mbili tatu ambazo anaweza kuziachia leo hapa ndani ya Sheko TV. Hakikisha una subscribe na like na comment, lakini pia una share au vipi? Mwanaume wa Tanga pale Instagram. Twenzetu. Irene mrembo.
Niambie. Sana.
Unatisha, unakimbiza mjini.
Hela ndio kila kitu. Natakiwa uwe na hela nini vitu kama hivyo unaviona vya kawaida sana.
Hivi miogo inapita, ugali unapita kweli kwa staili?
Hapana kwa kweli. Yaani baga, pizza, vitu kama hivyo vilaini vilaini. Ukijitahidi sana at least chips mayai.
Hapo umejitahidi mama. Mrembo kama mrembo. Matumizi makubwa.
Sana.
Wakubwa na faida unasema.
Sana yani sana. Sio matumizi madogo. Inabidi ujipange.
Kwa siku unatumia shilingi ngapi? Matumizi ya kawaida.
So hizo naweza nikaongea ikaonekana nadanganya, lakini ni hela ndefu sana kwa siku.
Kama shilingi ngapi kwa mfano?
Kama yani milioni 1 ati yani kidogo, kwa sababu hapo nilikuwa sijatoka toka, sijaenda sehemu kubwa kubwa, lakini milioni 1. Yeah.
Tumekuwa una hang sana na ma superstar kwenye vichupa vyao. Ilikuwa kuwaje mpaka ukaanza kuingia kwenye ma superstar, kuingia kwenye vichupa vyao kina Mondi, kina nani, kina nani, kina AY kule, naona kwenye ma Instagram yako umehang nao sana kule. Vipi hii siri imekuwa kuwaje?
Ni connection, ni mambo ya hapa na pale, unajua tena unajibrandi, unakuwa na watu. Yeah, vitu kama hivyo vinatokea, unakutana na watu hivyo. Kwa
Hivi ilikuwa ni rahisi sana kwa mrembo kama wewe kupata connection kama hizo hapo kutokana na uzuri wako ama
na uzuri unachangia bro. Yaani uzuri unachangia. Huwezi ukawa pisi mbovu afu ukawa na connection kubwa. Lazima uwe pisi kali. Wewe mwenyewe unaona.
Wewe ni piskali.
Kabisa sana.
Sifa ya piskali ni sifa gani kubwa sana ya piskali ili uweze kuitwa piskali?
I say piskali kwanza unatakiwa wewe mwenyewe unaona. Piskali inatakiwa uwe na hela. Yaani huwezi ukawa huna hela afu ukajiita piskali. Unatakiwa uwe na hela kwa sababu upiskali unatafuta kwa njia ya hela. Unatakiwa uende saluni, utengeneze nywele, upake mafuta mazuri, utembelee gari nzuri, kiyoyozi, sijui unajua, yeah, ndo piskali.
Unatumia gari ya aina gani?
Yaani hilo natakiwa niweke private kidogo.
Lakini una gari mkoko wa uhakika.
Kali sana. Sana. Wewe mwenyewe unaona. Hatari.
Ya hapa hapa umeagiza.
Hiyo nimeletewa kwa kweli na bibi wangu kutoka London huko. Yeah.
Bibi yako yuko London eh?
London yuko Bongo.
Unakutana naye kivipi sasa? Mbongo na yeye yuko London ama ni mbongo ambaye alikuwa anaishi?
Nao ni Mbongo lakini sasa hivi yuko kidogo London na mambo ya corona nini, kwa hiyo
Kwa bibi akaagiza mkoko ukaja Bongo.
akauagiza kaenda kupokea pale.
Bibi aibiwi huku?
Haibiwi kwa kweli, haibiwi. Haibiwi kabisa.
Kwenye vichupa vya masuperstar wa Bongo hapa.
Vingi sana.
Kwa mfano.
Kama ya Otile Brown featuring Darasa, ya Jovi featuring Darasa, Jovi wa Kenya yule. Ya Diamond Iyo, ya Lava Lava, ni nyingi, ya Mbosso.
Upate changamoto zozote ambazo za kuwa karibu na wale watu labda kwa mambo mengine.
Changamoto kwa mimi sijaziona, lakini labda changamoto kwa njia nyingine, lakini sio changamoto za wasanii kwa sababu pia ni marafiki zangu. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kutokea hizo changamoto.
Hivi unapokuchukua kwenye kichupa kama vile huwa una formula yako ama una mikakati yako kwamba hapa lazima nipewe hela fulani ndo niingie kwenye video ya msanii fulani msanii fulani.
Kabisa, yani kabisa. Yani hilo yani swali zuri sana. Kabisa, maana mtu mwingine anaweza akaona unatokea kwenye video akahisi labda kirahisi sana, no. Yani ni hela nyingi sana. Nyingi sana. Bila hela nyingi mkwanja mrefu hapo mezani sifanyi kazi yako. Kabisa. Siwezi.
Kwa mfano kwa shilingi ngapi tukikadiria tu? Kwa mfano kwenye video ya labda ya msanii mkubwa sana.
Sasa mtu unatakiwa akija anifuate mimi DM au amfuate manager wangu, kwa hiyo ili apate information zaidi, kwa sababu nikisema hapa wengine wataweza kaogopa. Ehe, kwa hiyo ukinifuata sasa mimi ndo nitakwambia kiasi ninachokitaka, lakini ni hela nyingi. Kwa hiyo usije na kimilioni chako kimoja ukategemea eti no, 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 my friend.
Sina kamilioni kako kamoja kategemea Irene atakaa kwenye kioo pale mbele.
Moja mimi kwangu naweka mafuta gari.
Unasema?
Naweka mafuta gari milioni 1. Kwa hiyo sasa uwezo kaniambia eti oh, Milioni 1 ukaja ukamtafuta manager ukamfanya na utamsumbua.
Unafanya kazi na wasanii wa aina gani? Wadogo, wakubwa, wa katikati?
Wasanii yoyote mwenye hela nzuri, yani mimi nafanya naye. Siangalii kwa sababu huyu ni nani, huyu ni nani, nafanya na pia nikiona kazi yako pia nzuri, sio umekuja na hela afu muziki wako nausikiza mbovu, my friend, no, no. Natakiwa uweke hela mezani, then unaniambia bwana muziki wetu ndio huu na usikilize. Hata kama umekuja na milioni 10 kama muziki mbovu, nitakwambia hapana, baki nayo. Brand, yeah, nalinda brand bro. Nalinda brand.
Kuna msanii yote wa nje ambaye ashawahi kuku-DM kuhusu ku
Wengi sana. Wengi sana. Utaniona soon kwenye mziki wa msanii wa nje, lakini siwezi kumtaja jina kwa sababu management yangu bado haijaruhusu. Lakini msanii wa nje mmoja nimeshafanya naye kazi kutoka Kenya.
Kwa hiyo wanawake kama nyinyi unasema kwamba hamna yani nyinyi hamna mambo mengi zaidi ya shughuli maalum tu kweli?
Mambo mengi kivipi yani?
Yaani yale ya kupika, kuosha vyombo, kufua nini, hii haya mambo hayapo kwenu nyinyi. Ni wanawake maalum.
Unaniona wewe unanionaje? Yaani naweza nikapika kabisa, nikafua, nikafanyaje? Kwa unavyoniona.
Kwa shughuli zile nani anafanya sasa?
Si anafanya mtu wa kazi. Kuna watu wa kazi wamewekwa nini? Kwa hiyo ya isitoshe yani unatakiwa, ndio maana nakwambia PCK unatakiwa uwe na hela. Mambo ya kuingia ingia jikoni ni siku moja moja tu. Naingia labda umemisi mwenyewe kujikumbusha kumbusha, lakini
Hapo ulipo umeweka kope hapo?
yeah bro, make a copy.
Na kope hizo za thamani gani hizo?
Hizi kopi hazina thamani sana lakini yeah, simple.
Simple.
Simple yeah.
Na kucha kama hizi hapa nini?
Wewe mwenyewe umenikuta saluni hapa nimekuja kutengeneza kucha.
Ah, okay.
Kwa hiyo yeah.
Kwa leo sasa hii saluni leo unaacha shilingi ngapi hapa?
Ai, same mpunga mrefu. Wewe muulize mhudumu pata kwambia. Yaani mpunga mrefu sana. Kwa sababu sijaja kufanya vitu vingi, tunaona hata nywele nimebana tu, nimeosha tu nywele simple kwa sababu nimechoka kuvaa mawigi, joto sana da. Kwa hiyo nimebana tu nywele simple, na nimetengeneza kucha, nimeosha miguu basi, yani nimeacha kama kitu kama 600,000 hivi.
600,000.
Kucha na kuosha tu nywele na kufanya vitu vidogo vidogo.
Una sehemu zako maalum za kwenda club kuhang nini au ni unajichanganya na watu wengine?
Ah, my friend, nitajichanganya vipi? Nitajichanganya jana? No, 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 siwezi kujichanganya. Na afu pia so mtokaji tokaji ovyo ovyo, yani ku nini na kuhang hang. No. Lakini sijichanganyi yani kabisa, sijui local si basi nini, no. Mara nyingi sana. Sana mtu anakutumia hela, mwingine anatafuta namba yako then anakwambia mimi nataka tukutane si nini, ukimwambia no, unajua huwezi ukachat na mtu ambaye humjui. So anatuma hela tu. Anatuma hela anakwambia nimetuma hiyo 300,000, 200,000. Sasa mimi 300,000 kwangu hela ndogo. Kwa hiyo yani nabaki tu naeka voucher. Yeah. Kwa hiyo nabaki namkaushia kabisa, atanisumbua, namwambia no, yani siwezi, 300,000 hela ndogo sana.
Hakuna mkaushia.
Tunakutana yani ndio tukahenga tuka nini tukafanya, lakini 300,000 ni hela.
300,000 kama vocha tu. Na vocha haitoshi.
Naeka no, naeka vocha sio haitoshi. Yani naeka vocha kitumia 300,000 na jiunga vocha basi. Unaona bando lenyewe siku hizi mabando watu wanalalamika nini nini.
Kato.
Kwa mimi naeka tu vocha.
Ah.
Inakuwa iko fresh kabisa.
Se. Role model wako wa nje ni nani sasa? Msanii wa nje wa kike.
Msanii wa nje wa kike mimi Cardi B namkubali sana.
Ushawahi ku DM nayo ukacheki mambo fulani nini?
Ah, namDM lakini bado sijabahatika kujibiwa. Yeah.
Sana sana unatafuta nini pale kwake?
No, yani lifestyle yake anavyoishi, ana enjoy, napenda. Ana akili, demu fulani hivi, Mnyamwezi.
Kuna pendo la Nyamwezi.
Napenda sana nakubali Mnyamwezi wake, unyamwezi fulani hivi. Yeah.
Unasema mnajikondesha makusudi ili muonekane mamisi tu au ndio?
Hey, lazima au tunaona watu wanakesha.
Kwani siri ya kuwa mnene na kujikondesha hapo kuna kitu gani huwa kiko kinajificha hapo?
Wewe mwenyewe unaona watu wanakesha gym wenye miili mikubwa, yani hawalali. Wanakesha gym hawali, wanafanyaje? Sasa mimi nikishapata mwili kama usitaki kuongeza kwa sababu naona watu wanapoteseka, marafiki zangu nawaona watu wengi. Kwa hiyo nabaki hapa hapa.
Unataka kuongezeka?
Hapana, niende wapi? Au wewe unanionaje?
Au zaidi hapo unajipunguza zaidi?
No, labda kama unaniona labda mwili wangu labda mbaya au vipi, unaonaje? Uko fit sana, watu wengi wanakubali mwili ya kizungu.
Ushawahi kufikiria kuongeza shape?
Ah, yeah, of course, taongeza shape kidogo.
Hii kwako niko fresh kabisa.
Yeah, taongeza kitu ambacho nitakiongeza ni kitaongeza kidogo kalio kidogo.
Ah. Unahisi kwa nini kalio liongezeke?
Lakini niko sawa, eh? Kwa sababu yani nguo, kuna nguo fulani natakiwa nikivaa, yani hizi, si unamsikia hata Gigy Money amesema kwamba vigodoro fulani lazima, kuna nguo lazima ukivaa unaona kabisa hapa panahitajika kidogo. Lakini vigodoro sivai.
Ila nataka niongeze ile original kabisa. Ikisha
Hapa Bongo ama unaenda nje?
lazima niende nje.
Hivi vitu viko hapa hapa, wengine wanaongezeaga hapa.
Wengine wanaongeza lakini mimi nitaenda nje ki professional zaidi.
Ni professional zaidi ili kalio liwe zuri zaidi.
Zuri zaidi, yani isije kaniletea tabu baadaye.
Si kama unavutia wanaume.
Hapana. Nimeshakwambia na mume wangu London. Mtu wangu.
Waume wa da.
Sasa kama watavutiwa it's okay, lakini mimi najipendezesha kwa sababu ya wewe baby wangu wa London.
Bibi anakupenda lakini.
Sana.
So Irene, watu wakitaka kukupata sawa kufuatilia vipi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Na nicheki kwa jina la Irene Matthew.
Hapo ni Instagram.
Instagram.
Haunaga Facebook.
No, sina Facebook.
YouTube channel una bado?
Ayuna bado sijana.
Ya una mpango kufungua YouTube channel?
Nina mpango soon. Management yote inashughulikia kila kitu.
Meneja wako ni nani?
Naitwa Shashi.
Yuko mjini hapa. Meneja Shashi.
Yuko Sinza hapo, Shashi.
Meneja Shashi.
Shashi.
Unamwambiaje meneja Shashi?
Namkubali sana. Namkubali sana, tuendelee kupambana.
Neno gani ambalo tukuachie mashabiki zako? Na wale watoto wa mjini, wanawake wa mjini.
Wapambane. Wapambane.
Waambie.
Pambaneni jamani, inabidi mpambane. Hivyo so unajua mtu mwingine hapa anaweza kaona kama mchezo, anaweza kaona yule dada muongo si nini. Pambaneni mje mkiwa mnahojiwa mwe mnaongea vitu vya ukweli, mnajua wengine wanaongea uongo uongo nini nini, no. Nataka mpambane, afu msiwe mnashtuka mtu akiwa anasema ametumia 600,000, 700,000 au milioni, muone vya kawaida kwa sababu ya hivyo vitu vipo.
Vya kawaida. Sababu ile
Vitu vipo bro. Yani vitu vipo.
Gigi ni mshikaji wako Gigi?
Hapana, sina ushikaji naye kabisa.
Kabisa? Hata mjai kuongea.
Wala kuongea wala kukutana, sidhani kama nishakutana naye.
Ila unakubali swaga zake.
Sana, namkubali sana.
Huyo Gigi.
Gigy Money namkubali sana. Sana.
Basi poa.
Poa, asante, nashukuru.